Umependeza.
Asante.
Nini siri ya urembo?
Nilikuwa na furaha tu.
Ah.
Ukiwa na amani basi hivyo vitu vingine vinatokea.
Sasa hivi mabinti na kujiremba kanisani. Biblia inaonyesha kwamba mwanamke na ajipambe katika vitu vya thamani, lakini imekuwa ni miiko kwa baadhi ya makanisa. Wewe kama mchungaji, kama mama, hili pia unaliongeleaje?
Huo ni mtazamo na ni mapokeo ya watu.
Ndiyo.
Ni mtazamo na ni mapokeo ya watu. Unajua Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu kuna vitu anaviamini ambavyo ndivyo anavyoamini yeye, na uwezo ukamuondoa kwenye kuamini hivyo. Unielewa? Maana Biblia inasema yani Roho akiwemo ndani yetu hatupo tena chini ya sheria.
Ndiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio atakayetuongoza sisi. Umeelewa? Lakini hatuongozwi na misisimko ya mtu fulani ambaye ametoka sehemu fulani ambaye anajisikia kusema kitu fulani. Yaani kuna mtu anaweza katokea tu akasema oh, hivi na hivi na hivi, lakini ni mapokeo yake yeye.
Ndiyo.
Ukiangalia sana kwenye Biblia unakutana na watu ambao ni marastamani.
Ndiyo.
Lakini leo rastamani akija kanisani, kwanza lazima watu wageuke nyuma, wanaonekana ni watu ambao hawafai.
Watu lazima wamshangae.
Lakini ukisoma Biblia unagundua kuna watu walikuwa ni marastamani.
Bila shaka atakuwa Samson.
Samsoni alikuwa rastamani, afu aliambiwa nywele zake, umenielewa,
Ndiyo.
wembe usipite kichwani. Kwa hiyo unaweza ukagundua kabisa kwamba kuna vitu sisi ambavyo tunavipokea kimihemko. Mungu alimuumba mwanadamu, si ndio?
Ndiyo.
Alivyoumba mwanadamu, mwanadamu alikuja bila nguo. Umenielewa?
Ndiyo.
Yaani sijui nikuelezeje. Mwanadamu
Mm.
amezaliwa bila nguo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukisema ubaki vile ambavyo ulikuwa, hata hayo mavazi yako inakuwaje? Maanake Biblia inasema kujipamba kwenu, umenisikia?
Eh.
Yaani kusipitilize.
Ndiyo.
Hawazui kujipamba. Ila anasema kwa mfano kama vile kuvalia mavazi.
Mm.
Kwa mfano unaweza ukakutana na Mkristo hajajipamba, ila hiyo nguo yake ameiandaa, anasema leo kanisani nitawatesa mpaka watakoma. Anasema kwa mfano kuvalia mavazi, kuvaa hereni, kufanya nini?
Mm.
Maana yake alijua kabisa kwamba kuna watu wanakuja kanisani kuonyesha mavazi yao, kuonyesha hereni zao, kuonyesha nini.
Ndiyo.
Lakini kama wewe umevaa, umependa tu, hakuna mtu ambaye umemlenga wala umepanga kumfanyia mtu chochote. Sidhani kama ni mbaya. Hiyo mingine ni misisimko tu.
Mm. Asante sana. Tukija hapo kwenye mavazi, makanisa ya leo yamekuwa ni tofauti na makanisa ambayo labda kwa enzi zenu mlikuwa mnasali. Sasa hivi yani kumekuwa kuna utofauti ya wachungaji kuwa wanakemea baadhi ya vitu kanisani. Kwa mfano, swala zima la mabinti, jinsi ambavyo na namna wanavaa kanisani. Ukiingia kanisani unasema yani ndio maana hata watu wengine wakija wanasema kwani mlokole na Mkristo anavaa vile? Kwa mimi naenda bana, ina tofauti gani? Kwa nini sasa hivi imekuwa mabinti hawakatazwi sana kuhusiana na mavazi wanayovaa?
Labda nikueleze, kanisa ni kama garage.
Mm. Mm-hmm.
Zinakuja gari ambazo zimepata ajali. Umenielewa?
Ndiyo.
Zinapokuja gari ambazo zimepata ajali, kazi yetu sisi kama mchungaji ni kuwarejesha kwa upendo na kuwafundisha kwamba hili ni vazi la kanisani, hili ni vazi sio la mahali hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wafundishwe kwa upendo, waelekezwe tu, hili ni vazi la hapa, hili sio la hapa, basi hiyo inatosha.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini sio kwamba si nini na nini, hapana. Ifike wakati mtu ajue kuna watu wenye tabia mbaya kanisani kwa sababu wamekuja kujifunza neno la Mungu.
Mm. Ndiyo.
Na kama wamekuja kujifunza neno la Mungu, ndio wakija pale Roho Mtakatifu anaendelea kuwahudumia. Unakuta mtu mwingine amekuja leo, kaja leo dada wa watu ghafla,
Mm. Mm.
kumbe huko amepigwa na mapepo, begi zima lina vikaptura.
Mm. Mm.
Akija pale tuna wazee wa kanisa wana manguo yao, umenisikia? Watachukua vitenge, watawapa, watawafunga vizuri, watakaa kwenye ibada, watasikiliza. Lakini hatuwezi tukasema oh, asije. Ndio maana hata ukija huko kanisani, huko ofisini tuna vitenge kwa ajili ya watu ambao tukiona umevaa nguo ambayo hatukuielewa kidogo tunakusaidia.
Ndio.
The Spirit Show.